Wanapita kwake, wanakuja moja moja, na kwa ule mwingine naye wanaenda ukiomba wengi. Mbona asisimame na ile mizizi ambayo anawakwambia kwamba biashara yako itasimama? Mbona asisimamishe yake kwanza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba kitu la muhimu ama jambo la muhimu la kutenda ni kusimama na upendo kwa mwenzako. Wakati ambapo unamuonyesha upendo, Mwenyezi Mungu naye anakuonyesha upendo kuliko ule ambao umeonyesha mwenzako. Jambo jambo.
Jambo.
Mama kubwa maisha kako alapata bira. Maisha kako mama ineweka. Mama shenyanga roteshana ta. Huyu mama hawezi akasimama na wewe. Lakini wewe mwenyewe wakati unapomsikiza huyo mtu akikwambia, yeye mwenyewe ndio hana hata upendo kwako. Hata ule mama mwenye anajaribu mkosane, huyo mama anakupenda kuliko ule mwenye anakuletea fitina. Ndiposa Biblia inaniambia kwamba wote tukue na upendo, na katika hali ya kuwa na upendo hautahesabu mabaya, hautajua kwamba mwenzako amekutendea nini, maana kila wakati uko na nini? Na furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umanyaka nikuza nabe ninjire kurusha bintu byebindi amekuja na na wakati ambapo ameingia, kuna wengine pengine hajapata kitu, lakini jinsi ambavyo anaweza kuambia mahali ambapo nimeenda kutembea sijapata kitu, ni ngumu kukueleza. Hata pengine hajakunywa, lakini atajifanya kwamba amekunywa ndio kwa sababu sasa akwambie, lakini hajakunywa chochote, lakini atatafuta excuse aonekana ya kwamba yeye ni mlevi, ndipo afanye nini, akwambie. Lakini katika hiyo yote Biblia inakwambia kwamba muonyeshe upendo. Hata hapo Uislamu anguka kwa mtaro, masokisi zake haziko sawa, mkaribishe kwa njia mzuri, mweke katika hali ya furaha, hakikisha ya kwamba anang'ara. Hakika ukimuonyesha huo upendo, hata mahali ambapo atatembea atakuwa anashiriki ya kwamba yule mwenye anafanya niking'ara ni fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama.
Lini utapita kwangu? Nataka niguze pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Nataka niguze pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu?
Nikushukuru Mwenyezi Mungu mchana mwema, siku takatifu, mchana kama huu, siku kama leo Mwenyezi Mungu tumefunzana jinsi ya kupendana. Mwenyezi Mungu kashusha ndani yako upendo, maana unatenda Bwana. Wanyang'anya waliokuwa na makasiriko, Mwenyezi Mungu kawajaze upendo ndani ya maisha yako, maana unatenda Jehova. Miinuko ambayo inayoleta ugomvi katika maboma, katika ndoa, katika kutafuta, Mwenyezi Mungu kapata kuondoa. Tenda maajabu katika maisha yao, katika mafanikishi katika maisha yao, maana unatenda Bwana. Kama kuna vile vizuizi, Mwenyezi Mungu kapate kuondoa. Mambo ya machache.